Hii ni Ganaz Media. Miongoni mwa taarifa tulizowakusanyia siku ya leo ni matokeo ya mchezo wa robo finali ya Carabao Cup London Derby kati ya Arsenal na Crystal Palace katika uwanja wa Emirates. Matokeo yake yalikuwa ni mabao 3-2. Tutauchambua mchezo huo. Vile vile William Saliba achaguliwa katika timu ya FIFA. Ni mara ya kwanza ndani ya miaka 20 mchezaji wa Arsenal kuingia kwenye timu hiyo. Hat-trick hero Gabriel Jesus baada ya kukatiwa tamaa kwamba hafai tena aonyesha uwezo wake. Vile vile Martin Ødegaard arejea uwanjani baada ya kuwa criticized sana na kupiga performance moja kubwa sana. Kuna Arsenal mbili tutazizungumzia leo, moja yenye uwezo wa ubingwa na moja haina uwezo huo. Naitwa Mani Mohamed. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo. Kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho tukizungumza mechi hii. FIFA imetangaza timu yake ya mwaka 2024 na katika maajabu aliyoyafanya, back four wote ni ma center back ukiondoa mmoja. Hivyo William Saliba anaingizwa katika timu hiyo. Mchezaji wa mwisho kabla ya Saliba ambaye alikuwa ni wa mchezaji wa Arsenal kuingia kwenye timu ya dunia, yani timu ya FIFA, alikuwa ni Thierry Henry mwaka 2004. 24 Saliba airejesha Arsenal kwenye team sheet hiyo. Kwa hiyo pongezi kwake William Saliba kwa mara nyingine tena ana cement nafasi yake kuwa moja kati ya ma center back bora duniani. Tuingie sasa kwenye mchezo. Ulikuwa ni mchezo wa vipindi viwili. Yaani kipindi cha kwanza ni ile Arsenal ambayo haina uwezo wa kuchukua ubingwa. Kipindi cha pili ni Arsenal ambayo ina nafasi kubwa sana ya kuchukua ubingwa. Na hili limekuwa likijirejea mara kwa mara. Arsenal wanahitaji kujirekebisha kwenye suala hili. Sifahamu ni kwa nini Arsenal huwa inafanya hivi. Sijui ni kwa sababu wanatumia nguvu kubwa sana kufanya performance nzuri katika kipindi kimoja, kwa hiyo inabidi wafanye vizuri kipindi kimoja na chingine wasifanye vizuri, au ni inatokea natural. Lakini ni mechi nyingi sana tumekuwa tukiziona Arsenal mbili ndani ya mechi moja. Kwa mfano kwenye kipindi cha kwanza takwimu zinaonyesha kwamba Arsenal haikutengeneza hata nafasi moja. Imeconcede nafasi moja kubwa ambayo Mateta ameitumia vizuri. Ulipigwa mpira mrefu kutoka kwa goalkeeper na Mateta akawa anakimbizana na Kiwior. Kiwior bahati mbaya sana aliukosa mpira na akaendelea kukimbizana na Mateta, lakini Mateta alitumia ubavu na kumweka kwenye upande mmoja na hivyo kufunga bao kwa mguu wa kushoto. Ni kosa jingine la pili mfululizo kwa Kiwior ambapo matokeo yake ni kwamba Arsenal ina concede goal. Tukumbuke kwamba mechi iliyopita jambo kama hilo lilitokea. Lakini Arsenal imepumzisha wachezaji wengi sana kupitia kuwaweka bench, na nadhani binafsi nilipanic kidogo nilipoona mabadiliko yale na namna ambavyo mambo hayaendi vizuri katika mechi za karibuni baada ya suluhu mbili. Nilidhani kwamba Arteta alihitaji kuweka very strong lineup, lakini Arteta amepumzisha wachezaji wengi wakiwa benchini, wachezaji kama vile Ødegaard, Saka, Gabriel, Saliba na wengineo, na kuna wengine hawakuwepo kabisa kwenye team sheet kama vile Declan Rice, na kuwapa wachezaji wengine nafasi. Nilikuwa na hofu kubwa kwamba iwapo tutaupoteza mchezo huu, wengi wangemrudia Arteta na lawama nyingi sana kuhusu lineup ile. Bahati nzuri tumeshinda mchezo, lakini ilikuwa ni muhimu sana kuwapumzisha wachezaji. Kumbuka kwamba tunacheza midweek na weekend kila wiki kuanzia sasa hivi mpaka nadhani mwezi wa 3. Kwa hiyo hizi ndio mechi ambazo utaweza kupumzisha wachezaji. Si rahisi kupumzisha sasa hivi wachezaji kwenye mechi za Champions League au kwenye mechi za weekend za ligi. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Arteta kupumzisha wachezaji na ameitumia vizuri. Wengi wamepata mapumziko ya dakika 45 kama vile Partey ambaye amecheza dakika 45 za kwanza, na vile vile Saliba amecheza dakika 45 za pili. Ødegaard kaingia dakika 45 za pili, Bukayo Saka amecheza kiasi dakika 20-30 za mwisho, na wachezaji wengine. Lakini cha muhimu ni kwamba Kieran Tierney baada ya muda mrefu sana tangu 2023 anarejea kwenye lineup ya Arsenal kwenye mchezo wa mashindano. Tierney amekuwa na performance nzuri sana na ni mmoja kati ya wachezaji watatu ambao tutawazungumzia siku ya leo kuhusu performance zao.
Lakini kabla hatujaingia kwenye performance za jumla za wachezaji, tuiangalie kiujumla. Arsenal imetengeneza nafasi 6 za magoli, big chances, zote kipindi cha pili. Yani hii ndio inaonyesha ambapo tulikuwa na Arsenal 2. Possession 71% first half, second half. Kila mara kwa mara huwa narudia kusema kwamba possession hai indicate good performance. Inaonyesha tu kwamba mmetawala mchezo. Kutawala mchezo haina maana ya kucheza vizuri. Kwa hiyo wakati possession ni 71 kwenye vipindi vyote viwili, kipindi cha pili Arsenal imetengeneza nafasi 6 na kufunga mabao 3. Kipindi cha kwanza haikutengeneza nafasi. Kipindi cha kwanza wameconcede nafasi 1, kipindi cha pili hawakuconcede nafasi yoyote mpaka mwisho wa mchezo. Mashuti ni 12 kwa 8, lakini kati ya 12 hayo mashuti 8 yamelenga mlango dhidi ya matatu ya Crystal Palace. Kwa hiyo kiujumla ilikuwa ni performance nzuri sana. Kona 4 kwa 2, pasi 551 kwa 225. Kiujumla takwimu zinaonyesha wazi kwamba Arsenal ilistahiki kushinda, lakini kipindi cha kwanza hapana. Kipindi cha pili big big performance. Kwa hiyo tunachojaribu kusema ni kwamba iwapo Arsenal itacheza mechi nyingi kama inavyocheza kwenye kipindi cha pili jana, kama ilivyocheza kwenye kipindi cha pili jana, ina nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri kwenye ligi, na iwapo itacheza kama ilivyocheza kipindi cha kwanza, basi tutakuwa na kazi ngumu sana kufanikiwa. Na sasa tuingie kwenye performance za wachezaji. Mchezaji wa kwanza ambaye tungependa kumzungumzia siku ya leo ni Kieran Tierney. Tierney amepiga performance kubwa sana. Amefanya duels 3 na ameshinda zote. Amepiga krosi karibu 4. Ametengeneza nafasi ya goli moja nzuri sana ambayo po alipiga krosi pinpoint ikamfikia Raheem Sterling ambaye alipiga shuti likagonga mwamba na kurejea uwanjani. Kwa hiyo Kieran Tierney alikuwa na pass accuracy 81% akicheza old school right back ya kupanda moja kwa moja badala ya kuinvert kuingia ndani. Hili limemfanya Trossard naye awe na mchezo mzuri, kadhalika na Mikel Merino, na limeleta uhai upande wa kushoto. Lakini habari za kusikitisha, siku moja kabla ya mechi, Kieran Tierney alitangaza kwenye Instagram yake kwamba anaondoka Arsenal msimu huu, mwishoni mwa msimu huu. Hivyo amekataa kuongeza muda wa mkataba. Itakapofika Januari, dirisha la usajili litakapofunguliwa, Kieran Tierney atakuwa Bosman free. Sote tunajua uwezo wa Tierney ni mzuri sana uwanjani na huwa anacheza vizuri, lakini tatizo kubwa la Kieran Tierney ni majeruhi mara kwa mara. Hii ndio mechi ya kwanza, sio tu kwa sababu Arteta haprefer kumchezesha, bali ana wiki kama 2 au 3 tangu amepona. Jana kabla ya mchezo kumalizika, Kieran Tierney ametolewa uwanjani kwa sababu ya kuwa na majeruhi. Hatuna uhakika kwamba ni jeraha kubwa au ni cramp tu zilizotokana na labda muscles kumkamata na mambo kama hayo, lakini hilo ndio tatizo la Kieran Tierney. Na tukiri kwamba kuondoka kwa Tierney ni jambo ambalo si la kustaajabisha, kwani upande wa kushoto wa Arsenal iko a little bit chaotic. Kuna mabeki wa kushoto wengi sana ambao natural na wenye uwezo wa kucheza kule. Natural left back ni Tierney mwenyewe, Myles Lewis-Skelly, Zinchenko, vile vile Jurrien Timber anacheza kushoto na Takehiro Tomiyasu anacheza kushoto vile vile Riccardo Calafiori. Kwa hiyo nafasi moja ina wachezaji 6, siwezi kumlaumu Tierney kuamua kuondoka. Kwa hiyo hiyo ndio hali lakini Tierney performance rating yake ilikuwa ni 7.1, very good performance. Mchezaji aliye steal show siku ya jana alikuwa ni Gabi Jesus. Wengi tulishamkatia tamaa. Binafsi kwenye kipindi kilichopita nilizungumza kwamba nadhani wakati wa Gabriel Jesus kuendelea kuwa mchezaji wa Arsenal unakaribia kufikia ukomo iwapo Gabriel Jesus hata produce good performances on the pitch. Jana Jesus ametoa jibu, ni hat-trick hero, amepiga mabao 3 na alikuwa na 5 shots on target, amefanya dribbles 6, 2 zikiwa successful, touch ya 48 katika mchezo na vile vile pass accuracy ni 87%. Jesus siku ya jana alionekana yuko sharp, alionekana ana maamuzi mazuri, alikuwa na movement nzuri sana uwanjani, alicheza kama proper center forward.
Iwapo Jesus ataendelea kufanya hivi, naamini Kai Havertz atarejea kwenye benchi na yeye atakuwa ndiyo mchezaji wa kuanza. Ilikuwa ni very very good performance, performance ambayo imekuja na tangazo kwamba yeye na mwenza wake wanatarajia kupata mtoto, kwani baada ya kufunga goli la kwanza alifanya celebration ya ujauzito. Kwa hiyo huyo ndo Gabi Jesus ambaye alikuwa ni man of the match na performance rating ilikuwa ni 8.9, 8.9. Mchezaji wa tatu aliyefanya vizuri ni mchezaji ambaye amelaumiwa sana kwenye mechi iliyopita kutokana na performance mbovu, naye ni Captain Martin Ødegaard. Ameingia dakika 45 za pili na ndani ya 45 hizo Ødegaard ameweka assist mbili maridadi sana. Moja ni pasi ndefu accuracy iliyompelekea Jesus kufunga bao moja zuri sana. Pass accuracy ya Martin Ødegaard ilikuwa 91%, akifanya touches 42 kwenye mchezo. Big chances alizo create ni mbili ambazo zote zilikuwa ni pasi kumwelekea Jesus, na amewin duels mbili kati ya nne alizofanya. Kwa hiyo Martin Ødegaard, tumemwona yule Martin Ødegaard tunayemjua na Martin Ødegaard wa kawaida ambaye tunajua kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kimchezo na ni very very intelligent player. Kwa hiyo Arsenal imeingia nusu fainali ya Carabao Cup. Timu nyingine ambazo jana zilipata tiketi ya kuingia nusu fainali ni pamoja na Liverpool na Newcastle ambapo walishinda kwenye tie zao. Leo mchezo wa Tottenham na Manchester United utamalizia timu ya nne, kisha itafanyika draw na tutaweza kujua ni timu gani tutakayokutana nayo nusu fainali. Kwa upande wangu, bring on Liverpool. Nusu fainali hufanyika two legs, home and away. Kwa hiyo timu yoyote tutakayocheza nayo itakuwa ni michezo miwili, mmoja nyumbani, mmoja ugenini, kabla ya ile fainali ya Wembley. Kwa hiyo mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo. Jina langu ni Mani Mohamed. Tunakushukuruni sana tena sana kwa kutufuatilia kwenye Ganaz Media. Tukutane tena siku nyingine.